Nasaha24 TV.
Mambo saba yatakuangamiza. Ushirikina moja, mbili uchawi, tatu kuua nafsi pasi na haki. Ukiwa na moja kati ya sifa hizo zilizotajwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeangamia. Tunayataja haya mambo ili tusiyasogelee. Tumeshataja madhara ya ushirikina, tumeshataja madhara ya uchawi. Hebu tutaje kidogo madhara ya kuua, yameorodheshwa hapa. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo Allah anasema katika Suratul Maida 32, min ajli dhalika, kwa ajili hiyo. Hii dunia imeumbwa na Allah na watu wameumbwa na Allah, na maisha inatakiwa yaendelee. Nafasi ya kukatisha maisha ya watu, aliyekuwa mbinguni amekataza. Anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, katabna ala bani Israil, tumewaandikia ujumbe wana wa Israil. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, maagizo maalum. Katabna ala bani Israil, tumeandika maagizo maalum kwa wana wa Israil, ambaye ni Banu Israil, taifa la Israil, ndio linaloongoza kuua toka zamani mpaka leo. Taifa la Israil linaongoza kuua watu duniani. Allah ameshusha Qur'an, anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo. Sikilizeni Banu Israil, katabna ala bani Israil, na Mtume Muhammad anaambiwa hivyo, tumeandika kwa ajili ya Banu Israil annahu, ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, atakayeua nafsi yake au nafsi ya mwingine au akafanya uharibifu mkubwa katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia. Dunia leo kwa mujibu wa rekodi ya Umoja wa Mataifa ina watu bilioni 7 plus, wanaume, wanawake, watoto, wazee. Watu wamefika bilioni 7. Wakati Allah anayazungumza haya kwa wana wa Israeli kwamba wamekatazwa, bali wamekatazwa kuua nafsi. Na kuua nafsi kuna tofauti, kuua nafsi yake mwenyewe au kuua nafsi ya mwingine au kufanya uharibifu mkubwa utakaoleta maafa. Allah akasema kwa zama hizo, fakaannama qatala nnasa jamia. Tena hakusema fakaannama qatala almu'minuna jamia, ishu sio waumini. Fakaannama qatala nnasa jamia, ni sawasawa na mtu aliyeua watu wote bilioni 7 kwa kuua nafsi ya mtu mmoja. Wana wa Israeli, mko wapi na aya hii? Mbona huko ukanda wa Gaza kila uchao damu zinamwagika mpaka zinamwagiliwa mchicha, damu za wazee, damu za watoto wachanga, damu za vikongwe. Dunia kupitia kule Gaza inanuka damu, dunia inanuka damu. Ya Banu Israeli, enyi watoto wa mzee Yakubu, wana wa Israeli, aina antum, mko wapi wewe na hii aya? Allah amekataza mauaji, Allah amekataza mauaji, sio kuua watu kwa pamoja, amekataza kuua nafsi moja. Wa min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, sikilizeni, sio wana wa Israeli tu, kwa ajili hiyo wa Tanzania, min ajli dhalika, mmeandikiwa, tumewaandikia annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil Wamepotea, wametekwa, hawajulikani walipo. Watoto wasiende madrasa, watoto wasiende kucheza, wakienda 10 wanarudi 5. Isma'u madha qala Allah, sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na mateka hao wanaofanya kazi hiyo. Wa idha al-maw'udatu su'ilat, siku atakapoulizwa watoto wadogo waliotekwa wakanyongwa wakauliwa, bi ayi dhanbin qutilat, mliuawa kwa sababu gani? Satusal kullu wahid man fa'ala hadha. Ndugu zangu katika imani, kwa makemeo haya mazito, hatuna budi kuambiana ukweli, na hakuna budi kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, hakuna budi kila mmoja awe mlinzi wa familia yake, kila mmoja asimame kidete kuwa mlinzi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Katika hili wasilaumiwe askari, wale wasilaumiwe wanajeshi, wala asilaumiwe yeyote. Kila mmoja ni mlinzi kwa mwenzake. Anayeona jambo linafanyika yeye ndo awe ripota. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona munkar auondoe kwa mkono wake. Leo watu hawaondoi munkar kwa mikono yao. Anauawa mtu mbele yake, yeye hana taimu naye. Umeshuhudia kwa macho yako, peleka ripoti sehemu, kuna mtu kauliwa na aliyeua ni fulani ni fulani, watu wanaogopa. Nani atakayetoa ripoti? Na Mtume ametuambia, man raa minkum munkara, yeyote anayeona jambo ovu linafanya mbele yake, falyughayyirhu biyadi, aliondoe kwa mkono wake. Unaweza kuliondoa jambo la mauaji kwa mkono wako, bimaana hata kuripoti kwenye sehemu husika. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja mlinzi wa mwenzake na kila mmoja awe dhanie dhana nzuri mwenzake. Tusiishi maisha ya wanyama porini. Wale wanyama wanaitwa nyumbu au wanaitwa faru, wengine wanaitwa wanawindwa na simba. Unaona anafukuzwa, analiwa pale, wengine wanashangaa, wanaangalia, wanajisikia raha kabisa. Leo analiwa yule, kesho utaliwa wewe. Hakikisha mwenzako anapoliwa, wewe komaa, hakikisha adhuriki yule. Man satara musliman satarahu Allah, man aanahu, yeyote atakayemsaidia mwenzake Allah atakusaidia wewe. Leo unachekelea mwenzako, mtoto wake amepotea, ameuliwa, amenyongwa, na wewe umshuhudie mara nyingine, husemi, huambii, hutoi ripoti, kesho itakuja nyumbani kwako. Ndugu zangu katika imani, haya ni katika mambo saba, lakini matatu nimeyazungumza. La kwanza ushirikina, la pili uchawi, la tatu kuua nafsi. Na ujumbe umekwenda mpaka Gaza huko kwa wana wa Israeli, ujumbe umerudi mpaka Tanzania kwa wale ambao wanatumia mikono yao na silaha zao vibaya. Aya hii inahusu ujumbe unakwenda Kongo, ujumbe unakwenda Rwanda. Dunia haitakiwi, haitakiwi.
Ambalo Waislamu tunatakiwa kuondoka nalo leo kuhusu haya mambo ya kuuana ambayo yamekuwa yamechagiza katika maeneo yetu mbalimbali kwa sasa. Sisi kama Waislamu, Bwana Mtume ametuhusia, Qur'an imetuambia jambo la kuua nafsi linamwangamiza mtu, na kuua nafsi ni kama umeua watu wote. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, ndugu zangu Waislamu, hasira, makundi mbalimbali, watu mbalimbali kujiingiza katika mitego kama hii na kujiingiza katika kazi kama hii, kwa kweli ni jambo ambalo Uislamu umelipiga vita na kulikubali, na Mwenyezi Mungu halikubali jambo hili. Kama ambavyo Sheikh amesema, khatibu amezungumza kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari. Lakini la pili, ndugu zangu Waislamu, tunaposikia basi hutuba za Ijumaa tuondoke nazo. Siku hizi mambo yamekuwa mengi, mitandao imekuwa mingi, waganga wamekuwa wengi, kila mmoja anakuja na namna yake, kila mmoja anakuja. Tujiepushe na shirki. Shirki ziko za aina nyingi. Kwa hiyo shirki, Waislamu hutakiwi kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Kuwa na imani na Allah, fanya mambo yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Weka hofu ya Allah mbele, weka mahaba ya Allah katika moyo wako, weka matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuachane na mambo ya shirki.
Ulimwengu unakwenda kubaya, ndugu zangu Waislamu, akhir zamani. Kila siku utasikia mtu kazuka, huyu ana maji, huyu ana mafuta, huyu ana mchanga. Shekhe wangu, tegemea Mwenyezi Mungu pekee, hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hakuna mafuta atakayekufaa, hakuna mchanga atakayekufaa, hakuna maji atakayekufaa. Atakayekusimamia ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kuwa na Mwenyezi Mungu. Kun ma Allahi tafuzu fi dunya wal akhirah. Kuwa na Mwenyezi Mungu tutafaulu duniani na akhera. Tujiepushe na haya mambo ambayo yanafanyika. Tuziepushe familia zetu na haya mambo ambayo yanafanyika. Kina mama imekuwa rahisi kuvuta kuingia katika mambo haya. Tuepushe ndugu zangu familia zetu na mambo haya. Baba nyumbani unachukua dhima. Leo mama anakwenda kufanya kwenye mambo ya ushirikina, anahubiria kwenye mambo ya ushirikina, anaenda kufanya mambo ya ushirikina. Mkataze mkeo, wewe ni mchunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atauliza anachokichunga. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoa tahadhari, tuchukue tahadhari sana na mambo haya. Muislamu unatakiwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo lako, na hushindwi wala hutakosa wala hutakosea njia. Mweke Mungu mbele katika kila jambo lako.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mils 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763 600 800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.